Ubabe wa uongozi umeibuka katika kaunti za Bomet na Nyandarua ambako magavana wamewafuta baadhi ya mawaziri wao. Aidha, katika kaunti ya Kiambu, naibu gavana James Nyoro amewafuta kazi vibarua 600 wanaodaiwa kupewa kazi na gavana Ferdinand Waititu. Elphas Lagat anaarifu kuhusu kizungumkuti hiki cha uongozi wa kaunti.
Hapa katika kaunti ya Bomet, wawakilishi wa kaunti wamekataa kuratibisha orodha ya mawaziri waliopendekezwa na gavana Hillary Barchok.
Many of the contrary opinion say nay. The nays have it.
Wateule 6 kwenye orodha wamekataliwa na bunge la kaunti, huku watatu pekee waliopendekezwa na Barchok wakiratibiwa na wawakilishi wa wadi. Yote haya yakijiri baada ya Barchok kuingia ofisini na kuratibisha mageuzi majuma machache baada ya kuapishwa kuwa gavana baada ya kifo cha Joyce Laboso. Katika kaunti ya Nyandarua, gavana Francis Kimemia amewafuta kazi mawaziri watatu. Kimemia alituma ilani kwa spika wa kaunti ya Nyandarua kuthibitisha rasmi kuwa mawaziri hao wameondolewa kazini baada ya utendaji kazi wao kuwekwa kwenye mizani. Barua hii kwenye vyombo vya habari ikielezea kuwa uamuzi umetokana na mpango kutumia mikakati mipya na mabadiliko ili kutimiza mipangilio ya mwaka wa fedha wa 2019 na 2020. Walioathirika kwenye hatua hii inayotafsiriwa kuwa na ishara ya siasa za mwaka wa 2022 ni pamoja na Simon Ng'ang'a, wizara ya maji, Muthoni wa Muia wa viwanda na Kariuki Mbataru wa masuala ya umma. Na hivi ndiyo taswira ilivyokuwa katika kaunti ya Kiambu baada ya wafanyikazi 600 waliokuwa chini ya gavana Ferdinand Waititu kutimuliwa kazini.
Tumeambiwa tusiingie kazi, ni ile ripoti ilitoka huko juu, hatujui ni wapi. Na ndio tumekuja hapa juu tunajua juu yetu ya Kiambu County ni hapa.
Naibu gavana James Nyoro anayeshikilia madaraka kwa muda kwa sasa kufuatia kesi ya ufisadi inayomkabili Waititu alitoa amri hiyo iliyoibua tetesi.
Kwanza tumesema hawa watu wasimame. Hakuna enforcement ambayo si ile halali.
Wafanyikazi hao wameapa kufuatilia kwa karibu hadi pale watakaporejeshwa kazini au mishahara ya miezi 6 kulipwa ili kuwaliwaza. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.